Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Golini atakaa Djigui Diarra, namba 2 Jeshi Kwasi Yoyo, namba 3 atakaa Lomalisa, 4 na 5 atakaa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka. Kwenye mfumo wa Mwalimu Miguel Gamondi anapenda kutumia 4-3-3. Katikati watu watatu atakaa midfield ya Ucho, atakaa Mudathir Yahya, atakaa Pacome Zouzoua, watu watatu mbele Clement Mzize, Stefano K Azizi pamoja na fundi wa mpira mzee wa kuchomekea Maxi Alwatani, mtoto wa Mzee Nzengeli.
Umenipangia kikosi hapa. Kwa nini Mzize awe mshambuliaji kinara na ikiwa bado hana goli licha ya kucheza mechi 7?
Kwangu mimi Clement Mzize, kwanza msimu huu miongoni mwa washambuliaji ambao wapo ndani ya Yanga, Clement Mzize ni mshambuliaji ambaye ana nafuu. Ni mchezaji ambao msimu huu ukiachana na kutokuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga, lakini amefunga magoli muhimu. Amefunga magoli ambayo yanaweza kumuongelea. Rudi katika mechi ya dhidi ya El Merreikh wanacheza, Clement Mzize alifunga ugenini, Clement Mzize alifunga Taifa, ni mtu ambaye aliongelewa. Rudi katika mechi ya Ngao ya Jamii ya against Azam, Clement Mzize alifunga. Kwa hiyo msimu huu anabebwa na aina magoli yake anayofunga. Amefunga magoli ya muhimu, amefunga magoli ambayo yanaenda kuipa kitu Yanga. Kwa hiyo kwa ukubwa wa mechi hii, kwa aina ya washambuliaji kwa aina ya mabeki ambao wapo ndani ya Simba, kwa aina ya washambuliaji ambao wapo ndani ya Yanga, naenda kumpa nafasi Clement Mzize kutokana na aina yake ya mpira. Ana nguvu, ana urefu, anajua kufunga, anajua kukaba vile vile.
Nyota ya Kennedy Musonda ni kama inafifia Jangwani.
Kennedy Musonda kwangu mimi sio kama anafifia, lakini ni aina washambuliaji ambao wanabidi wakaze sana kwenda kupata mafanikio. Unajua Kennedy Musonda alikuwa ndo kama mlisi wa Mayele. Kwa hiyo kile kiatu ambacho amepewa, aina ya uhitaji wa mashabiki ambao wanahitaji kutoka kwa Kennedy ndio kitu ambacho kimemsababishia kudrop. Lakini kwangu mimi, tazama magoli anayofunga, tazama ukabaji wake, tazama movement zake ndani ya uwanja, ni miongoni mwa mastreka ambao wazuri sana. Tanzania yetu inahitaji mastreka aina ya Kennedy Musonda. Inataka striker ambaye ana nguvu, inataka striker ambaye ana speed, inataka striker ambaye inajua kupress. Kwa hiyo Kennedy Musonda inabidi akajitafakari, inabidi ajiangalie msimu uliopita chini ya Mwalimu Nabi alikuwa anapata nafasi, alikuwa anafunga magoli. Inabidi ajiulize wapi anakosea. Inabidi akiondoe kile kitu kwamba mimi ndo naweza nikawalizisha mashabiki wa Yanga juu ya Mayele. Inabidi ajivae kama yeye Kennedy Musonda, aache alama yake kama Musonda, asiwaze tena kama kwa mlisi wa Mayele.
Ni kama kuna tetesi ambazo zinaonesha Aziz Ki mwamba Ouagadougou huyu pamoja na Pacome ni kama kuna fitness ambao wanaikosa kuelekea kwenye mechi hii. Pengine hii inaweza ikawa ni silaha, pengine mashabiki pamoja na upande wa Young Africans Sports Club unatumia kuwadhoofisha upande wa pili. Hapa nazungumzia watu kutokea Msimbazi, kiasi kwamba kesho Aziz Ki pamoja na Pacome wakiingia wafanye mambo ambayo pengine wao hawakutarajia.
Yes, miongoni mwa fitina ambazo zipo kuelekea katika mechi hizi za Simba na Yanga ni aina hizo fitina. Hizo tunaita fitina za kisaikolojia. Kuna msimu Simba alishatangazaga kwamba bwana Shomari Kapombe ana injury hatocheza. Yanga wamekuja uwanjani wakamkuta fullback Shomari Kapombe yupo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezo wa kisaikolojia, ni mchezo wa kupima imani ya mtu, ni aina ya mchezo wa kumtoa mtu mchezoni. Ila Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua hawana majeraha yoyote, hawajakosa fitness yoyote. Ni wachezaji ambao wanapokuwa fit kwa 100% katika mechi ya umuhimu kama ya kesho wanaenda kuanza moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo tunaita ni mind game. Kama Simba watakaa vibaya kuifuata hiyo mind game, wanaweza wakatoka mchezoni.
Twende sasa tuzungumze battle iliyopo kati ya safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club pamoja na safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club. Unaionaje labda kwa jicho la tatu?
Well, hadi sasa hivi safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club bado ina maswali mengi sana ya kujibu dhidi ya safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Mechi tatu zao za mwisho walizokutana, Yanga amefunga goli moja. Msimu uliopita mechi ya kwanza 1-1, goli la nani, Agustino nani yule mchezaji wa Ghana, Agustino Okrah pamoja na Stefano K Azizi ambaye alipiga faulu dakika 45. Mechi ya raundi ya pili Yanga anakufa goli 2-0. Goli la Inonga ambaye alishangilia kwa kutoa mshale pamoja na goli la Kibu Denis ambaye kuelekea mechi ya kesho wana Simba wamesema yeye ndio mgeni rasmi. Mechi ya tatu ambayo wamekutana ni mechi ya Ngao ya Jamii. Msimu huu wamecheza fainali bila bila, Simba anaenda kushinda kwa penati. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, katika hizi mechi tatu ndani ya dakika 90 Yanga ameruhusu goli tatu. Raundi ya kwanza amepigwa goli moja la Agustino Nani, raundi ya pili anafunga goli mbili. Kwa hiyo ameruhusu goli tatu against goli moja. Kwa hiyo Yanga pamoja na safu yao ya mabeki inabidi wajiulize wanakosea wapi wanapokutana na washambuliaji wa Simba, na Simba nao washambuliaji wao wanaenda kujiuliza tunakwama wapi kufunga magoli mengi. Kama mechi ambayo Simba alishinda goli 2-0 msimu uliopita, ile mechi ilibidi ishe goli 4. Tazama dakika za mwanzoni mwanzoni tu, striker Simba Jean Othos Baleke anapewa assist na Chama, anaenda kugonga mwamba. Ile mechi ilibidi waimalize mapema. Kwa hiyo hizi safu zote mbili ya ushambuliaji ya Simba ina maswali mengi ya kujiuliza. Tunaendaje kuongeza magoli against Yanga? Safu ya mabeki ya Yanga ikiongozwa na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ina kazi kubwa sana ya kujiuliza kwa nini katika hizi mechi za karibuni tumeweza kuruhusu magoli. Kwa hiyo ni bato ambayo itaenda kuwa kubwa, ni bato ambayo itaenda kutumia nguvu, ushindani, spidi, lakini ambaye atamka vizuri atakuwa na uhitaji wa ushindi, ataenda kuwini hii bato.
Kibu Denis, wengi wanapenda kumuita Kibu Denis, Kibu D, Kibu Mkandaji, vyovyote vile. Ni kama amepewa majukumu mazito sana baada ya kuitwa yeye ndo mgeni rasmi wa mechi hii. Huoni kama ile kupewa majukumu mazito kwa namna ambavyo wamepewa kwamba yeye ndo mgeni rasmi na wanaamini kwamba yeye ndio mkandaji, manake yeye ndio mtu ambaye atawakanda Dar es Salaam Young African? Huoni labda pengine atatumia nguvu kubwa sana kuisumbua safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young African?
Well, kwangu mimi kwanza hicho kitu nimekipenda. Kwa mara ya kwanza kuelekea katika mechi hizi kubwa za Simba na Yanga, tumeona mchezaji wa Kitanzania akipewa fursa, tumeona mchezaji wa Kitanzania akiongelewa, tumeona mchezaji wa Kitanzania akipata ile airplay. Mara nyingi tushazoea kuelekea katika hizi mechi za dabi, anaongelewa Chama, anaongelewa Aziz Ki, walishaongelewa kina Haruna Niyonzima, alishaongelewa Okwi, alishaongelewa Miquissone, wakina Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ila raundi hii mtu ambaye kapewa airplay ni Kibu Denis. Kwake yeye iwe fursa, iwe fursa ya kuaminisha wana Simba, iwe fursa ya kuwapa furaha wana Simba, wasijute kwa nini kuelekea katika mechi hii yeye ndo amepewa kipaumbele. Hao wote wageni huwaga wanapewa kipaumbele, wanafanya kitu. Emmanuel Okwi alishapewa kipaumbele, amefanya kitu. Wakina Diego Kiza washapewa kipaumbele, wakafanya kitu. Wakina Haruna Niyonzima washapewa kipaumbele, wakafanya kitu. Kwa hiyo hii kwake naye ni fursa kuendelea kuaminika. Naamini katika mechi ya kesho akifanya vizuri ndio upepo wake utazidi kuwa mkubwa, thamani yake itazidi kubwa. Afrika nzima itajua kuna mchezaji anaitwa Kibu Denis wa Tanzania, ambako kuelekea mechi ya dabi yeye alikuwa mgeni rasmi na akaenda kufunga. Itamtengenezea wigo mpana, itamtengenezea watu kumjua, na ukizingatia Kibu Denis umri wake bado mdogo. Kibu Denis amezaliwa mwaka 2001. I mean ana miaka 22. Kwa hiyo bado ana safari ndefu ya kimaisha. Kwake ndani ya Simba ni sehemu ya kupita tu. Nimtakie kila la heri, akiamka vizuri, akijiweka sawa kisaikolojia, anaweza kaenda kufanya kitu kwenye mechi ya kesho.
Sawa, hapa tulikuwa tunagusia upande wa safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club dhidi ya mabeki wa Yanga.
Simba na mabeki wa Yanga
Tuje upande wa pili, safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africa.
vice versa.
Unadhani labda wakina Mzize wataweza kutoboa wakina Chifundo Maloni, Inonga, wakina Mohamed Hussein, Kapombe?
Safu ya ulinzi ya Simba naamini ikilala ikiamka, ikilala ikiamka, kichwani mwao wanakuja Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa ndo mtu ambaye anawazibu Simba anavyojisikia. Tukirudi kwenye msimu wa 21-22 katika kombe la shirikisho, Simba walikutana na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ambao hawa mastaa wote walikuwepo Yanga na Simba walikuwepo nao. Alikuwepo Aubin Kramo, alikuwepo Pacome Zouzoua, alikuwepo Aziz Ki, alikuwa kwa Sioyo Jeshi. Huyu Aziz Ki mechi ya nyumbani na ugenini aliwazibu Simba goli 2. Alifunga Taifa goli zuri sana, Aishi Manula ashindwa kudaka. Ugenini anafunga goli zuri sana na mchanganya Aishi Manula. Kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita Aziz Ki anafunga goli moja zuri sana. Kwa hiyo safu ya mabeki ya Simba ina kazi ya kujiuliza, huyu mtu mbona anatushika sharubu? Huyu mtu mbona anatuzoea sana? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa navyo katika karatasi, miongoni mwa vitu ambavyo watahakikisha wanaenda kuvikaba ni mmoja wapo Stefano K Azizi. Max Nzengeli washacheza naye bado hawajawazuru.
Clement Mzize washacheza naye bado hajawazuru. Huyu mtu namba 1 Azizi Ki ndio uwaga na wazuru. Kwa hiyo hawa Simba wataenda kustaji vizuri jinsi gani ya kumdhibiti Azizi Ki, na kama akifanikiwa katika ubora wa mipango ya mwalimu, na mimi naweza kwenda kumzuia asifanye chochote siku ya kesho.
Tuje tumalize bato ya katikati pale ya viungo.
Bato ya viungo kama nilivyokuambia, naamini kabisa kwa upande wa Yanga Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, kwa upande wa Simba midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanuti, wenyewe wana Simba wanamuita Putin. Hiyo ndio itakuwa bato kali. Ugumu wa bato hiyo ina watu wawili ambao ni mafundi, ina watu wawili ambao ni wagumu. Kwa Yanga na Simba watu wagumu ni Mudathir Yahya pamoja na Kanuti. Kwa watu wa Simba na Yanga watu ambao ni walaini na ni mafundi, na muongelea Aucho na muongelea na midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Hapo ndo patakuwa pana vita. Vita hiyo inatokana na ugumu wa hii mechi, inatokana na ukubwa wa hii mechi. Kanuti kwangu mimi, yes, nampa credit. Ana kila kitu. Anafunga, anakaba, anasaidia kwenye kushambulia, anajua kuwagonga. Mudathir the same. Anafunga, anakaba, anajua kuwashambulia, anajua kuwagonga. Tukija kwa midfield teacher, anajua kupiga pasi za kila aina, anajua kuichezesha timu, anajua kuwastadi wapinzani, anajua wapinzani mianya yao iko wapi, anajua wapinzani ubovu wao uko wapi. Kwake Khalid Aucho ni fundi ambaye anajua kupiga kila aina pasi, anapiga penetration pasi, anapiga pinpoint pasi, anapiga kila aina pasi. Kwa hiyo hawa watu wanne wakiamka na ubora ambao upo mzuri, yoyote kati yao, aidha kundi la Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanuti na ili kundi la Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, yeyote ambaye atakuwa na ubora wa 100% ambaye ataweza kuini eneo la kati, anaenda kuisaidia timu yake kupata ushindi hapo kesho.
Kwa kumaliza, neno lako la mwisho ni lipi kuelekea Kariakoo Derby ya mwaka 2022 kuelekea 2023 kuelekea 2024?
Kwangu mimi cha kwanza natamani mashabiki wajae. Sasa hivi ligi yetu Tanzania bara nadhani ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Natamani mashabiki wajae, natamani boli likapigwe kesho. Boli likapigwe, amani iwepo, wachezaji waondoke na falsafa za zamani za kukamiana kupitia dabi. Watu wanalipa viingilio vyao, wanataka mechi ikachezwe. Ni mechi ambayo itakwenda kwa nzuri, ni mechi ambayo itaenda kutupa ladha, kwa sababu Yanga anahitaji amfunge Simba awe na level kipointi, Simba anahitaji amfunge Yanga amtangulie kwa pointi 6. Kwa hiyo hii ni mechi nzuri, lakini Yanga wanaumia sana Robertinho. Yanga hajawahi kumfunga Robertinho, Robertinho hajawahi kupoteza mechi yote ya ligi kuu Tanzania bara tokea amekuja kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna vivita vidogo vidogo vitakuwa vinaendelea, vivita vya midfield, vita za walimu, Mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Robertinho. Gamondi anataka mvue uteja wake, hataki tena kuadhibiwa na Simba. Kuna vita nyingine ambayo ipo kwa mabosi kwenye kuweka posho, mabosi huko anaweka posho, huko anaweka posho. Vita ya mwisho itakuwa kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Simba kesho ndo mwenyeji, ndo maana anaifanyia promo kubwa sana Ahmed kuhakikisha kesho uwanja unajaa. Kwa hiyo kwa mashabiki wote kesho hamtaki kukosa kwenye uwanja wa Taifa, karibuni sana.
Ya, tulikuwa na mchambuzi Bwana Nicholas.